Habari zenu jamani Watanzania wenzangu, kwa jina naitwa Zeiny. Jamani, kuweni makini kwa wale wanawake wote ambao wenye magari. Kuweni makini sana, kuna matukio kama manne hivi yametokea na leo limenitokea mimi mwenyewe. Leo mida ya saa 8 mchana nilikuwa naelekea hospitali, nikapaki gari yangu nje hospital, nikaingia. Baada ya kuhudumiwa, nilipotoka wakati naelekea kwenye gari yangu, nilipofika nikamkuta kijana amekaa nyuma ya gari yangu. Mimi nikafungua mlango, wakati kabla sijawasha gari na kuingia ndani, yule kijana akasimama akanifuata. Akawa anasema yeye ana shida na anahitaji mimi nimsikilize. Wakati anavyoniambia hivyo alikuwa ananisogelea kwa nguvu. Yaani ananisogelea mbele kabisa mpaka mimi sasa nimekuwa tena niko tight kwa sababu mimi nilikuwa nimeelekea upande wa kwenye gari. Kwa hivyo yeye anavyonisogelea, kwa hivyo mimi nilikuwa nazidi kuingia kwenye gari wakati niko nje. Mara hafla akatokea vijana kama sio wanne, basi vijana sita. Mmoja wapo akawa anaongea kwa sauti kuwa anipokonye ufunguo wa gari. Mimi nilivyosikia vile sikupanic, nikajifanya kama nilisahau simu yangu ndani ya hospitali. Kwa hivyo nilifunga mlango kwa nguvu, nikaanza kukimbia. Kwa bahati nzuri, funguo ya gari yangu huwa ina remote. Nikabonyeza remote, gari ikajifunga, nikakimbilia ndani ya hospitali bila yule kijana ambaye alikuwa karibu yangu kujua kitu chochote. Nilipofika hospitali, nikawaambia wale vijana wa makaka ambao niliokuta hospitali, nikawaambia kama kuna vijana hapo naona kama wanataka kunipokonya gari. Bahati nzuri wakanisikiliza, wakanitoa mpaka nje. Na yule kijana kumbe hakuelewa kwa sababu mimi nilimwambia nimesahau simu hospitali. Kwa hivyo yeye hakujua kwa nini mimi nimekimbia vile na hakujua kama nitatoka na watu. Tukamkuta yuko kwenye geti ananisubiri. Baada mimi kuniona akaa ananifuata, hakutegemea kama wale watu mimi niko nao. Alivyokuwa ananifuata, wale makaka watatu waliotoka nao hospitali wakamwambia yule kijana, wewe unataka nini? Wewe dada, gari yako iko wapi? Nikamwambia gari yangu ile kule, kwa sababu kuna gari kama mbili mbele zimepaki, ya kwangu ndo ya mwisho ya nyuma. Yule kijana alivyoona mimi wale naongelea kuhusu gari, akawa tayari ameshaelewa. Akajifanya kama mpita njia. Wale makaka wanaongea naye yule kijana, we kijana unataka nini kwa huyu dada? We kijana, anajifanya kama yani kama sio yeye. Kwa hivyo wale makaka wakaniskoti mpaka kwenye gari, nikawasha gari yangu, nikarudi zangu nyumbani kwangu. Jamani, kuweni makini. Kuweni makini. Juzi juzi kati rafiki yangu amekoswa koswa kwenye traffic light. Hivyo hivyo watu wanakuja, jamani, mwe mnafunga magari yenu, nchi imeshaharibika sasa hivi. Vijana wadogo wadogo, huyo kijana ambaye aliyenifanyia hivyo, yani kama umri wake labda hata miaka 25, ni mtu ambaye hauwezi kumdhania. Na hao vijana wengine sidhani hata kama kuna hata mmoja pale alofika hata 40. Hao ambao walotokeza walikuwa wakimwambia yule mimi ninyang'anye funguo. Kwa hivyo jamani, kuweni makini tafadhalini, Watanzania wenzangu, kuweni makini, kuweni sana sana makini. Hakikisha unapofika karibu na gari yako kusiwe kuna mtu karibu na wewe, kwa sababu unapofungua gari anaweza hata akakupokonya funguo, akakutupa chini, akawasha gari akaondoka nayo. Kwa hivyo jamani, kuweni makini sana.